Wa Mikumi. Neema ya Mungu imefunuliwa katika mji huu, katika viunga hivi, katika kila kona ambako sauti hii inasikika. Lakini Mungu kusudi lake ni moja tu, anataka ajisafishie, ajitengenezee watu ambao ni miliki yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni uchaguzi wako, uwe miliki ya Shetani au uwe miliki ya Mungu. Lakini ushauri wangu ni mmoja, ninakushauri leo, ninakushauri jioni ya leo, umgeukie Yesu, umgeukie Yesu ili uwe mtu wake hasa, ili uwe miliki ya Mungu na sio miliki ya adui Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hauyajui, hauelewi madhara ya adui Shetani, kwa sababu unaona kila kitu ni shwari, unaona mambo yote shwari, unaona mitandao inasoma kila kona, mtandao unasoma. Ukienda kwenye dhambi, mtandao unasoma kila sehemu, mtandao unasoma. Lakini nikwambie kwamba iko siku moja tu mtandao hautasoma, laini zako zote hazitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtandao hautasoma. Inawezekana haujui, hauelewi, lakini mimi nikwambie, mimi ambaye nimetumwa na huyu Mungu nikuletee hizi habari, nikuletee hizi taarifa ya kwamba iko siku huo mtandao ambao unautegemea katika maisha yako, mtandao ambao unautegemea uendeshe maisha yako, iko siku hautasoma mtandao wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inawezekana waganga wa kienyeji ndio dira ya mtandao wako. Ukienda kwa waganga wa kienyeji unaona mtandao unasoma, unaona mambo yako yanaenda kusomeka, yanaendelea. Lakini nikwambie, nataka nikwambie ya kwamba iko siku mtandao hautasoma. Bwana Yesu asifiwe. Utatembelea waganga wote wa Mikumi, utaona haifai, utaondoka kwenye huu mkoa, utaenda mkoa mwingine, utafika mpaka Kigoma, nako mtandao hautasoma. Utaenda Shinyanga kule ambako Gamboshi ilijulikana miaka ile, lakini mtandao hautasoma. Na ninataka nikwambie ya kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao tunatokea Shinyanga. Mtandao wa Gamboshi ulisoma kipindi kile, lakini mpaka sasa hausomi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unategemea ya kwamba siku moja uondoke hapa uelekee Shinyanga kwa ajili ya kurekebisha masuala yako, nataka nikujulishe tu, mimi ni miongoni mwa watu ambao tunaishi Shinyanga. Mtandao hausomi, mtandao wa adui hausomi. Uko mtandao mmoja tu ambao unasoma Shinyanga, ni mtandao wa Yesu, ni mtandao wa Yesu Kristo, ni mtandao wa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie hata Sumbawanga ilijulikana kipindi kile, enzi zile na miaka ile, lakini wako watu hapa ambao wametoka Sumbawanga wanaweza wakawa ni mashahidi. Najua ya kwamba mpaka sasa nako mtandao hausomi. Mtandao unaosoma Sumbawanga mpaka sasa ni mtandao wa Mungu, ni mtandao wa Yesu. Yesu anasoma, anasoma kila sehemu. Sasa utakimbilia wapi? Usipomkimbilia Yesu utakimbilia wapi? Kama Shinyanga mtandao wa wachawi hausomi, kama Shinyanga mtandao wa Gamboshi hausomi, ukirudi Sumbawanga mtandao hausomi, lakini ukienda Kigoma nako mtandao hausomi. Mtandao unaosoma ni mtandao wa Yesu tu. Utaelekea wapi sasa? Utakuwa wapi? Utaelekea wapi? Utakuwa wapi? Ushauri wangu ni mmoja, ushauri wangu ni mmoja, fuata mtandao ambao unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtandao ambao unasoma hapa, inawezekana hauelewi, inawezekana unafikiria sana hivi, huyu dada naye anaongea vitu gani? Ameruka akili nini? Akili zipo, akili zipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko akili ambazo Mungu amenijalia zinaongoza maisha yangu katika ulimwengu huu. Kumbuka nimesoma kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Nikaanza form 1, form 2 mpaka form 4. Nikaingia form 5, form 6. Nikaanza chuo. Nimehitimu chuo. Jua ya kwamba sinasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usifikirie kwamba nimeruka akili. Usifikirie kwamba nimeruka akili. Nataka nikwambie tu, sijaruka akili. Zinasoma. Na hazisomi za ulimwengu huu tu, lakini hata za mbinguni zinasoma. Hata za mbinguni zinasoma. Nataka nikwambie, hata za mbinguni zinasoma. Zinasoma kila kona. Haleluya. Zinasoma katika ulimwengu huu, lakini hata huko uvunguni zinasoma. Kuna mwingine anafikiria Anawaza, anaanza kufikiria hivi huyu mtu amejiamini nini? Bwana Yesu asifiwe. Eti kisa tu nimesema kwamba labda mimi ni miongoni mwa watu ambao tumetokea Shinyanga. Nakwambia kwamba kule Shinyanga mtandao unaosoma ni wa Yesu. Gambo silishaisha. Usifikirie